Baba, tunakuomba Baba, Baba tuko mbele yako Baba, katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Amen.
Baadaye nitamwambia.
Daniel, naomba tusali ukinifuatisha maneno yangu, maana nimeona kuna vita kubwa sana baina yako wewe na mwanamke unaishi naye. Sijui umenielewa bwana Daniel?
Mchungaji, samahani kidogo. Nilikuwa naomba dakika moja tu niongee na mama yangu nje hapo.
Daniel, nashuhudiwa na Roho Mtakatifu. Tuombe kwanza Daniel.
Mchungaji, wewe nipe dakika moja tu niongee na mama yangu nje hapo.
Tuombe.
Mama, njoo basi tuongee mama.
Mtumishi, ngoja nikamsikilize.
Jesus.
Mbona mimi
Hivi una akili timamu wewe?
mgeni kwa
Mgeni tunapoona mwana hapa.
sasa
Sasa kilichokufanya tunafanya tubishane kitu gani?
kwani amevua ile?
Yaani umemwangalia umchuma wa nini sasa?
Ha! Ami yacho. Hii gold hiyo.
Nini? Hii gold.
I see. Unaioni?
Eh.
Hii usije ukasikia, si mchezo. Hii ndio gold yenyewe origin kutoka India.
Kwa hiyo hiyo hela.
Gaddafi mwenyewe unamsikia Gaddafi, hizi ndio alikuwa anatoa mara ya mwisho mwisho. Walikuwa wanavaa wake zake wale mpaka miguuni.
Wana hela eh?
Malkia Elizabeth mwenyewe. Malkia amevaa kama hizi.
Kavaa. Du.
Umeona? Angela Mau alikuwa anavaa hizi.
Kavaa.
Sasa mimi naenda kwenda kwa Jumbi pale. Mimi narudi na mzigo mchana.
Yaani kama hiyo sasa unaenda kuuza bei gani?
Hii 200,000 mpaka 150,000.
Kweli? Basi mapema. Hiyo pasu kwa pasu lakini.
Sawa.
Haya.
Sawa. Au unataka ni uende wewe?
Aka, wewe nenda tu.
Sawa.
Wewe nenda tu. Tunaenda tutapata nini?
Kazi ya uganga kumbe nzuri sana. Hapo tukigana pasi kwa pasi na kwenyewe. Mbona umenipatia 10,000?
Eh. Sasa uko unataka nikupe yote?
50,000 kwa shilingi 10,000 kweli jamani?
Mama, mimi najua kama ni mama yangu mzazi. Lakini mama, kama kuna sehemu fulani hivi mama yangu unanikosea sana yani.
Kwa nini?
Hii tabia ya kuliongelea ongelea maisha yangu kwa watu mama, mimi sipendi. Wewe unafahamu kabisa kama mimi mwanao sipendi hiyo tabia ya kuongelea maisha yangu. Afu mama usilitambua. Hawa wachungaji wao ni binadamu tu kama binadamu wengine. Sasa usikute hapo sasa mambo yangu washatangaza kwa kila muumini huko. Mama, mimi nishakwambia haya mambo ya familia yangu achana nayo. Mimi mwenyewe najua kwa nishakuwa mtu mzima. Na najua jinsi gani kumaliza matatizo yangu na familia yangu. Mama, nafahamu kabisa kama Sikuzani ni mchawi.
Aha, kumbe umeshagundua Sikuzani ni mchawi. Kwa hiyo unakataa maombi.
Wewe kumbe kidogo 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 crazy eh? Wazungu wanasema wewe crazy kidogo eh?
Mama yangu.
Eh, yani vitu vingine sometimes unataka vitu vingine wewe mwenyewe ujiongeze uwe na akili timamu. Kwa sababu wewe unakaa kwangu, eh? Unakula chakula changu, eh? Unalala kwenye godoro langu na hela tugawane sawa ndugu yangu kweli jamani.
Sasa dawa ya kifua dawa ya kifua ndani unayo?
Wewe ningekuwa nakaa kwako kwa maisha ungeyaweza? Ya kuhusu nini dakika kuhusu?
Sasa mimi nakoroma muda wote kwa kifua kinakuwa nguo.
Wewe ndo unakoma. Utaenda kununulia hela hiyo hapo hiyo. Kukoma si umeshazoea kukoroma, ni kawaida yako. Unakoroma kama trekta bwana. Usiku mwenyewe sina lala kwa usiku. Afu na kidoto. Hapo ndipo nakuvumilia.
Sababu zote za kuninyima mimi hela hizi.
Sasa nakunyima hela, hela ina mipango yake. Hela si hapa nimekupa.
Sawa, mimi mimi nashukuru mke wangu wala kunishido.
Nenda basi kwa Jumbe basi mpaka mtu nani.
Najua kazi ya uganga imeanza tibuli tibuli zake. Najichukua kozi kwako.
Alafu
Sinajifunza na mimi napata ujuzi tu.
nenda basi kwa Jumbe.
Alikuwa Jumbi eh? Atakuwepo saizi yule.
Ah. Kwa Jumbe.
Sasa ningepata yai kidogo.
Jumbe nafikia na mbwela mbwela.
Ningepata tena yai bichi kidogo niwe niongee naye vizuri.
Jumbe, yani Jumbe tabia zake kama yule baba zamani yule shida machupa yule. Atoke kwenye kilinge chake.
Ye mteja kuiona bukta. Kwa nakwepa kweli. Asije kanichunguli bukta mteja. Shati yangu imekata. Ah, ngoja nitachukua huko ndani.
Nenda angalia huko nani.
Ah, sawa.
Usichelewe basi.
Ama shido.
Haya.
Mama, mimi najua, mimi mwenyewe najua namna gani ya kujiombea mamangu. Mimi nafahamu. Afu mama, unajua mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima na nina akili zangu timamu. Na ndio maana Mungu akampa kila mtu na akili zake ili aweze kuzitumia. Mimi nawahakikishia mamangu, Sikudhani hawezi kufanya kitu chochote mimi. Hiyo ni mtoto wa Uswahilini tu. Na ndio maana nimeamua kumwachia hii nyumba, mimi natembea zangu kwa akili zangu mwenyewe.
Dani mwanangu, twende ndani kwanza tukafanye maombi. Alafu mengine yote tutayaongea.
Ha! Mama, yaani kuongea kote huko hujanielewa tu.
Poa kaka. Nimepeleka kama kaida yake tena shenda kula.
So umesikia panyangu? Unaona pale ndani pale? Chini ya meza pale kuna kopo lina hela zetu, au sio? Kwa pale nenda katuchukulie utuletee, au vipi? Tia uzito sasa hapo wenyewe. Sasa nenda sasa katuchukulie. Wewe si ndo mwenyewe yule?
Wewe ndio mwenye kishanunga kaka.
Hapa tucheze familia yako. Shakwa namna gani hapa?
Poa tayari.
Ah.
Dani mwanangu, twende ndani tukafanye maombi. Una vita kubwa sana.
Vita? Vita? Yaani Sikudhani huyu Sikudhani anaweza kufanya vita na mimi? Mama, mimi Sikudhani haniwezi. Hawezi kufanya vita na mimi yule. Yule ni mtoto wa Uswahilini tu mamangu. Sikia mamangu, fungu yangu utamwachia ujirani hapa tulipoichukua. Mimi narudi kazini.
Sasa leo utanieleza. Toa. Wewe. Wewe kila siku mimi nawaza humu ndani nani bia hela zangu? Kumbe ni wewe. Mimi najua nina chuma ulete hapa kila siku hela zangu zinapotea. Wewe unanibia hela zangu. Sasa leo nakuua. Nipe pesa zangu. Nipe pesa zangu. Wewe. Aya, nani kakutuma unibie pesa zangu? Nani kakutuma unibie pesa zangu? Sinaongea na wewe? Eh?
Mke wangu. Kiukweli kabisa nilikudanganya. Nakuomba unisamehe sana. Mimi sikuwa kwa mtu yoyote ambaye anaitwa Mark. Unajua mke wangu, ulivyonizuia nisiingie ndani humu, nilikosa sehemu yote ya kwenda. Kwa hiyo ilibidi nitafute sehemu ambayo naweza nikajistiri mimi na wewe kutokuletea aibu kwa sababu kutokana na mavazi ambayo nilikuwa nimevaa. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulienda wapi?
nilienda kwa Doreen. Hata nilivyoamka sikujua hata nimefikaje hapa, ila inawezekana yule mwanamke unayefanana naye na mpenzi wake wanahusika kwenye hili.
We John, wewe umefuata nini hapa? Yaani kimekuleta nini hapa nyumbani kwetu? Si nilishakwambia sihitaji kukuona. Ni kwamba huelewi Kiswahili au unataka niongee kilugha chetu? Sihitaji kukuona. Wewe ni mwanaume muongo na ufai. Mtu unashindwa hata kutetewa na watu wako wa karibu. Wewe ni mtu wa design gani? Hebu naomba utoke hapa nyumbani kwetu.
Lakini Alice, watu hawatutakii mema. Kiukweli kabisa mimi ni mtu wa tofauti sana. Nimebadilika kwa kila kitu. Sina kitu chochote ambacho nitaweza kukudanganya kwa sasa hivi Alice.
John, naomba uondoke nyumbani kwetu.
Alice. Ila Alice.
Unajua mimi nataka kujua kitu gani? Nataka kujua ni ilikuwaje ukarudi hapa nyumbani na boxer na singlet mpaka Mr. Andrew amekuja kuniambia amekukuta wewe unalala hapo kibarazani na boxer na singlet. Hivi unajua hiyo ni aibu kiasi gani, Ronald?
Boxer, singlet. Mke wangu, kiukweli kabisa nilikaa hapa ndani lakini nikahisi kwamba naweza nikajizuru mwenyewe. Kwa hiyo nikaamua kabisa bora nitafute sehemu ambayo ninaweza nikaenda. Ndio ndipo ambapo nilipoingia mtaani nikalewa, kuna watu nimekutana nao wakanipeleka hadi nyumbani kwao, ni ghetto.
Yule Ronald yule.
Imekuwaje tena huyo Ronald? Ndo target yako kubwa huo, si ndio?
Ndugu yangu, kwanza na siku 3 mchezo unaanza hajatokea ofisini. Alafu mzee analalamika sana, anampa hasara kwenye kampuni yake. Amesema leo asipotokea anamfukuza kabisa kazi. Kama unavyojua, akishamfukuza kazi maana yake ofisi nakabidhiwa mimi kidume.
Ndugu yangu umeona sasa?
Bwana, hii ni sawa. Unajua nini? Huyu jamaa aendelee kuroga vizuri.
Inahusiana vipi sasa wewe kurudi hapa nyumbani na boxer na singlet?
Oye, ndugu, huyu jamaa yako kichani huyu. Wewe kichaa.
What is this, my friend?
Nyamazeni nyinyi. Kumbe nyinyi wewe.
Kivipi? Wewe
Sikiliza.
Wewe.
Hakuna kurogwa, hakuna kufanya kitu chochote. Na Adrian ameshachukua cheo chako. Wewe umekaa hapa unakazania umerogwa, umerogwa. Umerogwa na nani?
Hello Alice.
Habari Edi.
Nzima.
Mzima.
Zawadi yako na mama.
Alice, hebu usipokee zawadi.
Bro, tulia basi. Tulia. Nini? Tulia. Tafadhali.
Asante Edi.
Na ndo ndoka mihangaikoni. Alice. Kwani usikubali kuchukua mtaji wangu tu uanzishe biashara?
Alice, usichukue mtaji wa mtu yoyote Alice. Sawa, si unakumbuka kipindi kile nilikwambia kwamba nitakufungulia biashara? Si unakumbuka tuliweka kabisa kwenye mpango?
John, hivi kwa nini usiondoke tu hapa kabla hujavunjiwa heshima?
Bro, mbona ujiuka kero? Vipi huyu?
John, mimi naomba uende.
Alice, unanifukuza? Alice, unanifukuza kweli?
Ha. Oya, alafu nikitangaza uchumba na Alice, nisikuone nakuja nyumbani.
Unanishika, unashikaje, unashikaje? Mpumbavu nini?
Mke wangu kiukweli kabisa, yani Adrian si mtu mzuri. Adrian ni mshirikina. Ni mtu ambaye hafai kabisa kwenye hii jamii.
Hivi we Ronald, unajua we hauko sawa kabisa. Unajua kwamba hauko sawa? Mtu ninayemjua mimi, mume wangu ambaye ninamjua Ronald, na wewe ninayeongea na wewe hapa sasa hivi ni watu wawili tofauti. Kwani umekuwa mtu wa ajabu hivi? Yaani wewe kweli usiende kazini, ukae hapo na mipombe pombe yako, ufukuzwe kazi, alafu useme unarogwa. Seriously? Hakuna alokuroga. Umejiroga wewe mwenyewe na mipombe yako na mausaliti. Alafu what happened to mtu ambaye alikuwa anasali sana, alikuwa anasali kila siku? Nikiingia ndani, nikitoka sebuleni, unasali. Unarogwa vipi na ulikuwa unasali kila siku?
Hivyo unajikuta nani wewe?
Edi,
Alice mpumbavu eh?
Mama yupo.
mama yuko ndani.
Mama. Hodi.
Alice, naomba nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Ipo siku utanikumbuka. Nakwambia, ipo siku utanikumbuka.
John, naomba uondoke.
Alice, hao watu ambao mimi nina moyo, mimi nakupenda kwa moyo wangu wote. Acha kuangalia watu ni magari haya. Hizi mali hazitakusaidia kitu Alice. Angalia upendo wangu. Alice.
Rita, my wife. Hivi unategemea kwamba hata muda wa kusali nitaupata saa ngapi? Kwa sababu kila muda humu ndani mimi na wewe ni maugomvi tu. Hatuko sawa. Huo muda wa kusali nitaupata saa ngapi?
Ushauri wangu mimi, nenda kaongee na Mr. Andrew akurudishe kazini, kwa sababu hata yeye sidhani kama anafurahishwa na hichi kinachoendelea.
Mke wangu, mimi siwezi. Siwezi kutoka hapa niende nikamwombe Mr. Andrew. Siwezi. Sitaki kabisa kumuona ule mzee.
Kwa nini?
Hivi unajua kwamba mtu ambaye nilikuwa nikimhisi kwamba amemzunguka baba yangu, unajua ni yeye mwenyewe Mr. Andrew. Na isitoshe amekiri mwenyewe kwa kinywa chake.
Mama, Alice ananizungusha kweli kuhusu jibu langu. Mwenyewe huyu hapa, hebu muulize shida ni nini?
Alice mwanangu, kwa nini unafanya hivyo lakini?
Unajua unanicheleweshea wajukuu mimi.
Mama jamani, wajukuu.
Ndio.
Hebu samanini kidogo, huyu mtu sijui bado yuko pale.
Ni nani huyo?
Si John?
Hivi huyo John, hebu mfukuzeni hapo nje. Mfukuzeni kabisa yani. Hivi mnashindwa kumpiga nyinyi watu wawili, mnashindwa kumpiga. Alafu kamtolea ripoti polisi huyo. Yaani asikanyage tena hapa.